الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وعلى آله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، فأكرم بهم وارثا وموروثا. أما بعد، ndugu zangu katika imani, suala la ilmu ya kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la wajib, wajib usio na shaka ndani yake, hasa katika wakati na zama ambazo migogoro juu ya jambo la dini na ikhtilafu katika jambo la dini zimekithiri. Watu hutofautiana sana, watu wakapishana, wakabishana, huyu avuta huku, yule avuta kule, huyu anasema hili shirki, mwingine anakuambia hii hapana, hii ni tauhid, hii ni kufuru, mwingine anasema hapana, hii ni iman, hii ni bid'a, mwingine anakuambia hapana, hii ni sunna, hili ni maasi, mwingine anakuambia hii ni taa, hii halali, mwingine anakuambia haram. Ala kulli hali, mivutano imekuwa mingi kiasi ambacho wale vipofu ambao hawakujaliwa nuru na Allah subhanahu wa ta'ala wanababaika, wanabaki kutopewa na kudangana, hajui aende njia hipi. Sasa ukiwa wewe ni miongoni mwa watu hao, jua ya kwamba uko katika matatizo makubwa katika jambo la dini yako, na ukianguka mahali pasipokuwa sawa utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hutapewa udhuru kwamba wewe vipi, mimi nilikuwa maamuma, mimi mwenyewe maamuma, sina njualo. La, hakuna udhuru huo kwamba mimi maamuma, kwamba mimi sikujua. Na mahali pa kwanza utakapoulizwa wewe ni kwenye kabri yako. Ukilazwa kabrini, katika maswali utakayoulizwa wewe, madha taqulu an hadha ar-rajul, unaeleza nini kuhusu huyu mtu, kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maswali matatu muhimu utakayoulizwa, utaulizwa kuhusu Mola wako, umuelezee Mola wako. Ni nani Mola wako? Unamjuaje Mola wako? Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo muhimu utakayoulizwa kwenye kabri yako ni elimu. Elimu ya dini utaulizwa. Utaulizwa kuhusiana na physics wala geography wala Kiswahili na Kiingereza. Hutaulizwa wewe kuhusu kadha, utaulizwa kuhusu Mola wako. Muelezee Mola wako. Nani Mola wako wewe? Man rabbuk? Suali lina maneno machache sana, lakini ni swali kubwa sana lenye majibu muhimu kabisa. Maisha yako na elimu yako itakufafanulia ni nani Mola wako, umuelezee subhanahu wa ta'ala. Man rabbuk, ni nani Mola wako? Ukiangalia maneno machache tu. Swali jingine utakaoulizwa, wama dinuk, dini yako ni, elezea kuhusu Uislamu, uelezee hapo. Leo ukishikwa, chukua karatasi hii, kalamu hii, karatasi nyeupe kabisa, andika hapo dini yako ni ipi, hebu elezea Uislamu ni nini, Uislamu ni upi? Ukikosa tukupiga bakora 10. Wazee mtachapwa nyinyi, mtachapwa kweli kweli, hamna majibu kwa sababu vijana mtachapwa, hamna majibu kwa sababu utaulizwa unasemaje kuhusu huyu mtu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, umuelezee yeye ni nani. Mtu aliyepewa kauli thabit, mu'min, Muislamu aliyekuwa na maarifa na utambuzi juu ya Mola wake na dini yake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, atajibu yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Sasa wewe huna ujualo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo atabaki ha ha la adri, tabaki tu ha ha, fungua mdomo, ha, sijui mimi, ataadhibiwa pale.
Na katika maneno ya kutaharizwa ataambiwa, hukusoma wala hukujua. Wewe hukusoma. Katika swali baada ya kushindwa utaambiwa, kwani wewe hukusoma? Hukujua? Sasa uoni kwamba kuna umuhimu wa jambo na jambo la hatari lililoko mbele yako? Mbona waambiwa sana katika jambo hili wajifanya uelewi? Au kwa kuwa jambo hili halina maslahi na dunia yako? Kwa hiyo watu wengi tumepuuza sisi jambo la dini yetu, kujifundisha dini yetu sisi wenyewe na kufundisha dini yetu kwa watoto wetu na jamaa zetu, kwa sababu mambo haya hayana maslahi katika dunia yetu. Haya, akishasoma alafu atakula hiyo Qur'ani, alafu itakuwaje? Haya ndio mambo yetu, kwa sababu sisi tuumizwa na kula. Kula ndio kuumiza. Alafu atakula wapi? Alafu itakuwaje? Kwa hiyo watu wanashindwa kujitaalamisha katika jambo la dini yao, bali wamefikia hadi ya kuidharau elimu ya dini yao, elimu ya Uislamu. Watu wakafikia kiwango cha kuidharau na kuiona si chochote si lolote, anayejua na asiyejua sawa tu. Wakati Qur'ani yatuambia qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hebu waambie hao, waulize, hivi kweli mnaona wanalingana sawa wanaojua na wasiojua? Kwa maana hawalingani. Kipofu na anayeona ni sawa, giza na nuru ni sawa, haviwezi kulingana. Ilmu ni nur, alilmu nurun, ilmu ni nuru bwana. Anaiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo za waja wake, ni nuru itakayomwangazia hapa duniani na akhira. Sasa vipi wewe unaona kwamba sawa tu, ni sawa tu, kiasi ambacho tunafikia hadi ya kuidharau ilmu ya dini yetu, na hatuko tayari kuwasomesha watoto wetu alilmu sahih, kitabullah wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana tukawa tunatoa juhudi kubwa ya kuwasomesha watoto wetu maskuli. Tuko tayari kutoa gharama zozote, lakini watoto wetu wapate elimu ya kidunia, kwa sababu kuna kula. Hamjakatazwa, lakini juhudi ni kubwa. Baba na mama wako tayari kwenda kukopa mahali popote, lakini watoto wao wasome shule nzuri nzuri, walipe, watoe michango kama ni ada, michango ya shule, sijui vitu gani vitu gani. Ukipiga hesabu za mwaka wa mtoto anayesoma darasa la kwanza primary school mathalan au secondary, ni pesa nyingi, lakini mwambie atoe japokuwa theluthi yake kugharamia masomo ya mtoto wake kwenye dini. Qur'ani pia uzwa, dini pia, kwa sababu ni vitu vya bure bure tu. Tutafanya kubembelezwa, bwana njoo msome bwana, njoo usome bwana, wabembelezwa kabisa. Ukimwambia basi hapa mtoa shilingi 2000, 2000 yote hiyo, kumbe aweza akatoa 2000 akala miogo ikaisha. Lakini kwake yeye ni pesa nyingi, kwa sababu hiki anachokifanya hakina thamani kwake. Hii ndiyo hali walionao Waislamu wengi leo.